Jina kila jina.
Kila jina lina maana yake. Kwa jina lako ni Ibrahim. Jina lako jipya Mungu akubariki.
Daudi.
Daudi. Ah,
Gloria.
Kuna mkombo yeye kwa hapa anaitwa David. David David. Kwa hiyo cha Kombo David. Angel. Utumie lipi?
Ah, hajajiandaa.
Hii. Lazima kuna majina hapa anayapenda.
Basi
Hmm?
Mwandae baba hajajiandaa. Hakuna kitabu cha
Siko tayari kumaliza tena. Fanya pale pale. Labda Frank kamuita hiyo. Yuko wapi?
JC.
Sawa? Umeelewa? Kama ulivyowekwa taifa, usiogope. Bwana Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Nasema tena Bwana jina ambalo katika jina lako. Sema Yesu pamoja nami ndani yangu umoja katika Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo, Angela Kristo na kuua Precious, na huyu ni Precious katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Huyu ni Precious,
Haya, wengine wote kwa damu ya Yesu.
huyu ni Precious kuanzia sasa, Precious katika jina la Yesu Kristo.
Haya, toka achia. Toka achia.
Nguvu yote nyingine ambayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme mwingine kutoka jina la Yesu, mwachie nafsi yake, mwachie nafsi yake.
Haya. Toka mwachie. Toka kwa jina la Yesu. Akina Mfilingi, haya mwachie. Toka, una mamlaka naye tena.
Huna mamlaka juu ya nafsi yake na roho yake.
Toka, una nguvu naye tena.
Nguvu yote nyingine ambayo
Toka, una nguvu naye. Toka, una mamlaka naye. Toka, achia. Haya, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
nguvu yote nyingine ambayo hiyo toka.
Kwa damu ya Yesu. Agano lenu limevunjika leo.
Huyu ni Precious.
Toka kila mtu.
Precious.
Toka achia agano lenu limevunjika kwa damu ya Yesu.
Precious. JC. Precious. Sio Angel tena.
Hamtauweza tena.
Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna vinyampera, hakuna mizimu.
Huyo sio Angela tena, hamtamuona. Hamtamuona. Haya. Toka, hamtamuita tena, wala ndoa yake hamtaiona kwa damu ya Yesu. Haya, toka mahali pena pataonekana kwa damu ya Bwana.
Toka! Huna mamlaka, huna mamlaka.
Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali pena pataonekana, uzao wake utaonekana kwa jina la Yesu, wala huduma yake, wala karama, wala maombi yake, wala mali zake.
Mfalme wa giza, mfalme wa giza, mfalme wa giza.
Toka katika damu ya Yesu.
Haya, moto nena nayo toweka katika mizimu, katika katika wanyama, ndege, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka milele kwa jina la Yesu Kristo. Hamtamuona tena huyo Angela, huyo Precious, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mizimu yote toeka kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti, roho ya kuchanganywa, roho ya toweka
Agano la mauti limevunjika leo kwenye roho yake, kwenye nafsi yake, kwenye mwili wake, leo na hata milele katika jina la Yesu.
katika jina kwa thamani katika jina la Yesu.
Amekufa Angela kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ametakaswa kwa damu ya Kondoo, ametoka kwisha. Uwezo wa kale umeondoka. Yesu anaondoka, itakuwa kichwa, lakini yako itakuwa na sijazwa Roho
Bwana tunaomba Roho Mtakatifu jaze jaze roho wako, jaze roho wako Mtakatifu, roho wa neema, roho wa pendo, yeye amekufa ndani yako, roho wa karama, vipawa na huduma yake ambayo aliahidiwa Bwana, tunaomba Roho na neema na amani na furaha iwe kwenye yake katika jina la Yesu. Neema na karama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu afya
Jesus.
Baba yetu na Mungu wetu, katika ukuu wako na katika uweza wako, tazama ni neema iliyoje, ni huruma zako, ni rehema zako, ni pendo lako katika Yesu Kristo, kwamba siku ya leo, siku ya pili, wako watoto wawili mahali hapa katika damu ya Yesu Kristo, Mfalme wa falme, wamenunuliwa na wamekombolewa katika damu ya Yesu Kristo, ukombozi ambao katika huo wanao msamaha wa dhambi sawa sana wingi wa neema yako. E Mungu, ulitangulia kuwachagua kwa jina la Yesu Kristo, Daudi au David na Precious, ulitangulia kuwachagua kabla kuumba misingi ya ulimwengu, uliwabariki kwa baraka zote za roho katika Yesu Kristo. Na sasa katika pendo lako, e Mfalme wa falme, nguvu iliyotenda katika Kristo imewafufua, imewainua, imewaweka mahali pa juu katika Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, macho yao yatiwe nuru, neema yako isiwapungukie. Mchungaji mwema, uwalinde, uwatunze, wahifadhi, wakujue zaidi, wakupende zaidi. Roho ya rehema, roho ya ibada, roho katika jina la Yesu. Wewe mwenyewe wafundishe, wewe mwenyewe wakumbushe, wewe mwenyewe waongoze. Kusimu isiwashinde, shetani asiwashinde, majaribu asiwashinde, lakini katika Yesu Kristo wakatembea katika ushindi na katika utukufu, na baraka zote zikawe juu yao, na neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu. Amina.
Unajisikiaje?
Ila kuna wakati ulisikia tofauti. Ulisikia kuna vitu uliviona au ulisikia tu? Kuna vitu uliviona au watu?
Ulikuwa unazungushwa, si ndio? Ulikuwa na kizunguzungu kimepita, kwa sababu nilikiona hicho. Alizungushwa, alivurugwa, ina maana kwamba alitaka alipuke pale apambane naye, lakini nguvu ya Mungu ikashinda.